Yes bwana, karibu wewe mfuatiliaji wa Dream Online Television. Of course inayekualika kunako dimba kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi na oza wako Beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na moja kwa moja tuweze kukita kambi kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Haji Sunday Manara ameendelea kutaja thamani ya baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ambayo inatetea taji la Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu huu wa 2020 2021. Kumbuka klabu ya Simba imeweza kutoa taji hilo mara tatu mfululizo, ambapo msimu wa mwaka jana klabu hiyo ya Simba iliweza kumaliza nafasi ya kwanza kunako jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara na nafasi ya pili ikaweza kushikwa na klabu ya Young Africans, huku nafasi ya tatu ikishikwa na Azam FC. Mwishoni mwa juma lililopita, Manara aliweka hadharani thamani ya kiungo kutoka nchini Zambia Clatous Chama baada ya mchezaji huyo kuhusishwa na mipango ya kuhamia Young Africans mkataba wake utakapofika kikomo mwishoni mwa msimu huu. Thamani ya Chama ilitajwa kufikia shilingi bilioni 2. Manara ameweza kuibuka upya na kuweka bayana dau la nyota huyo mshambuliaji kutoka nchini Msumbiji Luis Miquissone kwa kusema mchezaji huyo huenda akawa mchezaji ghali kwa sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kumbuka Afrika Mashariki inazungukwa na nchi tano, ambapo ipo Tanzania, ipo nchi ya Kenya, Burundi, Rwanda pamoja na Uganda. Sasa Manara ameweza kufunguka na kusema kwamba mchezaji huyo ndo ana dau kubwa kwa sasa kwa kanda nzima ya Afrika Mashariki. Manara amesema waliangalia uwezo wa Miquissone katika michezo mbalimbali aliyocheza akiwa na kikosi cha Msumbiji, akiwa na kikosi cha Orlando Pirates pamoja na UD Songo na kuweza kuvutiwa na kipaji chake. Nikimnukuu alisema kwamba tunajivunia kuwa na kikosi imara kwa sasa. Miquissone ndiye mchezaji ghali na si kwa Simba tu, ni kwa Afrika Mashariki nzima. Tuliweza kumnunua kwa dau nono, alijawahi kutokea, analipwa kwa kile kiwango anachokionyesha, amesema Haji Sunday Manara. Pia aliweza kuongeza kwamba klabu mojawapo ya Uholanzi iliweza kuonesha nia ya kumnunua kwa dau la Euro 400,000, lakini Simba haikuwa tayari kumwachia kwa kiasi hicho cha fedha kilichoweza kutajwa. Ambapo nikiendelea kunukuu taarifa inasema kwamba kuna mawakala wa klabu moja ya Uholanzi walikuja kufanya mazungumzo na sisi Simba, tena kwa hela nzuri ya Euro 400,000 ili kumnunua, lakini Dewji Mo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, akasema labda waweze kulipa euro milioni 1 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2.6 pesa za Kitanzania. Kiasi walichotaka kwetu ingekuwa hasara. Alimaliza kwa kusema hivyo Haji Sunday Manara. Pia aliweza kuongeza kwamba kiungo huyo ni mali ya Simba na hajasajiliwa kwa mkopo kama baadhi ya klabu nyingine za hapa nchini zinavyoamini. Ni mchezaji wetu halali kwa 100%, tena ana mkataba mrefu, hajaja kwa mkopo. Tunamshukuru Senzo Mazingisa aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa Simba, alisaidia sana kufanikisha ujio wake. Hakuna ambaye anaweza kumpata Manara. Aliweza kuongeza kwa kusema huyo kwamba hakuna timu ambayo itaweza kumpata mchezaji huyo na ni mchezaji wao halali ambapo waliweza kumsajili. Na Senzo Mazingisa aliyekuwa ofisa mtendaji mkuu wa Simba aliweza kusaidia sana kufanikisha ujio wa nyota huyo. Huyo sio mwingine ni Luis Miquissone. Lakini kwa upande wa pili tazame taarifa nyingine ambayo inahusiana na Mwinyi Zahera, ambapo ameweza kufunguka na kusema kwamba Simba ina kikosi bora msimu 2020 2021. Kocha wa zamani wa Yanga ambaye kwa sasa ni mkurugenzi wa ufundi wa Gwambina Mkongomani Mwinyi Zahera ameweza kufunguka kuwa Simba wana kikosi imara kwa msimu huu wa 2020 2021. Zahera aliwahi kuwa kocha mkuu wa Yanga kwa kipindi cha msimu mmoja na nusu. Aliyasema hayo baada ya kushuhudia kikosi chake kiweza kupoteza baada ya kucheza na Simba kwenye mechi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kumbuka Mwinyi Zahera aliongoza Yanga na akaweza kutimuliwa mara baada ya kushindwa kufanya vyema katika michuano ya kimataifa na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Mbelgiji Luc Eymael, lakini kocha huyo hakufika mbali mara baada ya kuweza kumaliza msimu. Pia kocha huyo aliweza kutimuliwa na nafasi yake sasa hivi inaongozwa na Mserbia bwana Zlatko Krmpotić, ambapo ndo ameweza kushikia usukani wa kikosi hicho, ambapo hadi sasa wameweza kucheza michezo minne ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 10 hadi sasa. Mchezo huo ulichezwa uwanja wa Mkapa Septemba 26, ulikuwa ni wa mzunguko wa 4 ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambao iliweza kutimua vumbi hivi karibuni. Mabao ya Simba yalifungwa na Meddie Kagere, Pascal Wawa pamoja na Chris Mugalu, ambapo Zahera amesema kwamba Simba ina kikosi cha wachezaji wengi ambao wana vipaji vikubwa, jambo ambalo linaweza kumweka kwenye hatari mpinzani yoyote wanayekutana naye. Nikimnukuu Mwinyi Zahera alisema kwamba ni jambo lisilopingika kuwa Simba msimu huu imejipanga kufanya mambo makubwa kutokana na ubora wa kikosi chao ulivyo. Kabla ya mchezo dhidi yao tulikuwa na wachezaji wetu na kuambia kuwa tunakwenda kucheza dhidi ya timu bora zaidi ya zile tulizocheza nazo hapo awali, hasa kwa kuweza kulinganisha uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa upande wangu nadhani miongoni mwa michezo yetu minne iliyopita, huu ndio mchezo pekee ambao unaweza kusema tulistahili kupoteza kwa sababu tulizidiwa, lakini kwenye michezo mitatu iliyopita tulicheza vizuri, lakini hatukuwa na bahati ya kuweza kupata mabao, alisema Mwinyi Zahera, kocha huyo ambaye kwa sasa hivi anainoa klabu ya Gwambina FC ambayo ilipanda ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Gwambina kwenye msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ipo nafasi ya 17 ikiwa imeweza kucheza mechi 4, imeweza kupoteza 3 na kupata sare moja ya bila kufungana mbele ya Kagera Sugar uwanja wa Gwambina Complex. Imeweza kupoteza kwa kufungwa bao moja mbele ya Biashara United, wakati Ruvu Shooting pia waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Gwambina, na mchezo wa mwisho uliweza kuwakutanisha dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ulikuwa ni mchezo wa raundi ya 4, na Simba wakaweza kuvuna pointi 3 pamoja na mabao 3 na kuifanya klabu hiyo kwa sasa hivi kuweza kuwa na pointi 10 kibindoni ndani ya la jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hilo toka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Dream Online Television, na sisi tutaweza kupita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza, na kama hauja subscribe channel hii hakikisha una subscribe, unabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Pia tunakukumbusha tu unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki.